الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaanza risala hii inayoitwa Al-Mindhar fi bayani kathirin min al-akhta'i ash-sha'i'a. Ni kitabu mufid kinachoelezea makosa mengi yaliyoenea katika upande wa aqida, katika upande wa ibadat, katika kila jambo anaelezea Sheikh huyu hafidhahullah makosa mbalimbali yanayoenea kwa baadhi ya Waislamu, aidha wengine wanajua lakini ni wapuuzaji, au wengine hawayajui makosa hayo, wanayafanya kama ndiyo kweli, kama ndiyo sawa. Kwa hiyo Sheikh ametunga kitabu hiki kuelezea makosa hayo mengi yaliyoenea katika kila upande katika masala ya dini yetu. Mwanzo kabisa Sheikh Saleh bin Abdul Aziz Ali Sheikh ameanza kuelezea kwa upande wa aqida na tauhid, makosa yanayofanyika katika upande wa aqida na tauhid. Qala akhta fil aqidati wat tauhid, makosa katika upande wa aqida na tauhid. Qala awalan ash-shirkiyatu al-mukhrijatu min al-milla, mambo ya ushirikina ambayo yanamtoa mtu katika dini. Wa baadhi anwa'i shirki al-akbar, na baadhi ya sampuli za ushirikina mkubwa. Kama inavyojulikana kwamba ushirikina mkubwa ni sumu kwa Muislamu, kwa sababu kwanza unamtoa katika dini, anakuwa si Muislamu tena. Pili, akifa na ushirikina huo anakuwa ni milele motoni. Tatu ni kwamba hasamehewi madhambi yake hayo ya ushirikina. Nne ni kwamba ni haramu kuingia peponi mtu aliyekufa na ushirikina huo mkubwa. Kwa ni lazima Waislamu watahadharishane ushirikina huo mkubwa pamoja na ushirikina mdogo, lakini madhara ya ushirikina mkubwa ni madhara makubwa zaidi kuliko madhara ya ushirikina mdogo. Kwanza, alistighathatu bil amwati wa duauhum, KUTAKA KUOKOLEWA NA MAITI NA KUWAOMBA MAITI. Hili ni jambo ambalo ni la ushirikina mkubwa, kwamba mtu anakwenda katika kabri au hata haendi, lakini anawaomba maiti au anamuomba maiti masala yake, amtatulie matatizo yake. Hii ni moja katika ushirikina mkubwa ambao unamtoa mtu katika dini hii ya Uislamu. Alistighathatu bil amwati, KUTAKA KUOKOLEWA NA MAITI, wa duauhum, na kuwaomba maiti, wa talabul madadi minhum, kutaka msaada kwao, wataqarrubu lahum bi ayi naw'in min al-ibadat, na kujikurubisha kwa maiti kwa sampuli yoyote katika sampuli za ibada. Hayo wayaqulu wadhalika shirkun akbaru naqilun anil milla, hayo ni ushirikina mkubwa ambao unamtoa mtu katika dini ya Uislamu. Kwenda kuomba maiti au kuwaomba maiti au kutaka maiti wakusaidie na kujikurubisha kwao, labda kuweka nadhiri kwa ajili ya maiti fulani, kutoa sadaka kwa ajili ya maiti fulani. Hizi zote ni ibada anafanyiwa Allah. Kwa mtu anapomfanyia maiti ibada hizi, moja kwa moja ni kwamba anatoka katika dini ya Uislamu. Liqauli Llahi ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Qala Sheikh, fataqdimu al-maf'uli iyyaka mufidu liikhtisas, kutangulizwa maf'ul iyyaka hii inafahamisha ikhtisas, kuhusika jambo la ibada kwa Allah peke yake. Ndio maana Allah ametanguliza iyyaka na'budu, wewe tu tunakuabudu, hakuna mwingine. Wadhalika ma dallat alayhi kalimatu tauhid La ilaha illa Allah. Na hayo ndiyo ambayo yamefahamishwa na kalima hili la tauhid, la ilaha illa Allah, kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Wa min anwa'i al-ibada ad-du'a, na katika sampuli za ibada anazoabudiwa Allah ni dua. Kwa dua hii unapomuomba maiti umefanya jambo la kumwabudu Allah, ukamwabudu maiti. Kwa hiyo hiyo ni moja katika sampuli za ushirikina, kumuomba maiti. Qala bal huwa al-ibada, bali dua ndiyo ibada, kama thabata fi sunan min hadithi Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Wa sarfu al-ibadati li ghairi llahi shirkun wa kufrun, kumfanyia ibada asiyekuwa Allah ni ushirikina na ni ukafiri. Kwa mtu anapomuomba maiti jambo lolote, anamuomba jambo lolote, anamuomba riziki, anamuomba mtoto, anamuomba kitu chochote, ni kwamba amemuomba maiti, na hiyo ni ibada anayofanyiwa Allah ya kuomba. Kwa hiyo amefanya ushirikina na amekufuru. Qala ta'ala waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Wenye kuomba pamoja na Allah wakamuomba Mola mwingine, la burhana lahu bihi, hana dalili kwa jambo hilo, fa innama hisabuhu 'inda rabbih, hisabu yake huyo iko kwa Mola wake, innahu la yuflihul kafirun, makafiri hawafaulu. Qala wa man min siyaghi al-umumi ta'ummu kulla ma kana fi hayyizi silatiha. Man ni katika matamshi ya kuenea, inamuenea kila ambaye yuko katika upande wa huo, upande huo wa uhusiano wake. Wa man yad'u, kwa hiyo inaenea kila mwenye kumuomba asiyekuwa Allah au akamuomba Mola mwingine pamoja na Allah, huo ni kwamba anaingia katika hisabu hii kwamba ni katika makafiri, ametoka katika Uislamu. Qala wa man min siyaghi al-umumi ta'ummu kulla ma kana fi hayyizi silatiha fadhahara anna man da'a ma'a Allahi ahadan ayyan kana fahuwa min al-kafirin. Imedhihiri kwamba anayeomba pamoja na Allah yoyote, anamuomba yoyote pamoja na Allah vyovyote alivyo, huyo ni katika makafiri. Waqala ta'ala wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni ya Allah, msimuombe msimuabudu pamoja na Allah yoyote. Waqala ta'ala وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Anasema Isa ibn Maryam, enyi wana wa Israel, mpwekesheni Allah Mola wangu na Mola wenu, kwani mwenye kumshirikisha Allah na kitu kingine, Allah amemharamishia pepo, ni haramu kuingia peponi mtu aliyekufa na ushirikina huo. Wa ma'wahu nar, na makazi yake ni motoni. Wa mali dhalimina min ansar, washirikina hawana wenye kuwanusuru. Wa min ad-du'ai anwa'u talab, na katika dua pia sampuli za talab, kuomba, katalabil ghauthi, kama kutaka kuokolewa. Wa huwa listighatha, alghauth ndio istighatha, kutaka kuokolewa. Wa talabul madad, na kutaka msaada. Wa talabul aun, kadhalika kutaka usaidizi, unataka usaidizi kwa maiti. Wa ghairu dhalik, na mengineyo ambayo anafanyiwa Allah ukamfanyia huyo maiti.